Tukio hili ambalo limetukia, kila kiongozi aliyefika hapa amezungumza kumpongeza RPC na kupongeza baadhi ya ushirikiano mkubwa ambao umetolewa na viongozi wa jeshi la polisi. Na mimi naomba niungane nao kwa sababu RPC alitoa statement ambayo ilionyesha uzalendo, lakini tunataka matunda ya ile statement iliyotolewa na RPC. Issue ya kutoa statement kwamba huyu kijana ameuawa na polisi kwa kupigwa risasi, ni matumaini yetu tusikie wakati mwingine kama RPC anaweza kukiri kwamba huyu amepigwa na polisi, hatutegemei kusikia wakati mwingine kwamba ushahidi umekosekana na huyu aliyeua ameachiwa huru. Maana mbele ya safari unaweza endelea ukaja kusikia kwamba ushahidi umekosekana na huyu muuaji amefanya nini? Ameachiwa, na tunakutana naye mtaani, na sio kukutana naye tu Tarime, unaweza kumkuta yuko Sumbawanga, yuko Mpanda, anaendelea na majukumu yake haya haya ya kuua watu. Kwa tunataka ile statement aliyetoa RPC ifanye kazi, huyu mtu awajibishwe. Niwakumbushe kama mmoja alivyosema hapa, hiki sio kitendo cha kwanza kufanywa na serikali. Siku chache au miaka michache iliyopita tulipoteza kijana wetu, alipata ajali, anafukuzwa na TRA hapo, akaanguka akapasua kichwa hapo, tukaenda tukazika kule Kiakata. Watu wetu, watu wa mkoa wa Mara, watu wa Tarime, maeneo na rasilimali ambazo Mungu alitupa zimebaki kuwa majanga kwetu. Mungu hakukosea kutuweka karibu na mpaka. Mungu hakukosea. Lakini leo huu mpaka unatumaliza, si kwa sababu Wakenya wanatumaliza, Watanzania wenzetu wanatumaliza. Mungu hakukukosea kutuweka karibu na mbuga. Leo unasikia mbuga inavyotunyanyasa, watu wetu wanavyonyanyaswa kutokana na mbuga ambayo Mungu alitupa. Sasa viongozi wa CCM mlioko hapa na wawakilishi mlioko hapa, nyie ndio mnawasemea wananchi. Mmepewa ridhaa ya kuwasemea wananchi. Wajibikeni kwa haya mambo ambayo yanatupata wananchi. Tumewapa nafasi hiyo, umepewa hiyo nafasi, wajibikeni. Kama serikali wasikilizi, njoni muungane na wananchi, mjitoe hata kwenye hicho chama, tuwe upande wa wananchi. Kwa nini watu kila siku wanakufa?
Zangu kwa majina naitwa Marema Soro, ni katibu wa siasa na uenezi Chama cha Mapinduzi wilaya Tarime. Mimi pia naungana pamoja na nyie kwa tukio hili baya baya sana lililotokea kwetu sisi wana Tarime. Na laani kitendo hiki na sikikubali na sikipokei kwa hivyo wanavyofikiria, na mimi naye naungana na wananchi kwamba tuhakikishe aliyefanya tukio hili tutashughulika naye na yeye apate adhabu inayomstahili. Kwa sababu nayasema haya, kwanza tumeambiwa kuna mtu alijaribu kupotosha ukweli na kusema kwamba ni amechomwa na kitu chenye ncha kali. La hasha, sio hivyo. Ukweli utabaki kuwa ukweli, amepigwa risasi na aliyempiga risasi ni askari, na amepigwa risasi mchana kweupe, sio usiku, na hajaanguka na pikipiki.
Niseme tu kwamba kiukweli kwa Wanatarime wote tunao umoja wa kutosha sana. Kwenye shida na raha huwa hatubaguani, na ndio maana wote tunasimama hapo kwa kusikitika. Na mimi kama kiongozi wa kata hii, kama mwenyekiti wa halmashauri, japo mambo ambayo yamesemwa yakatulenga sisi kama viongozi, waheshimiwa viongozi wa vyama Chadema, CCM, tumeyachukua, tutayafanyia kazi. Ikiwezekana huyo daktari ambaye alitaka kupotosha Na yeye sheria zake zimfuate huko huko. Haiwezekani, haiwezekani mchana kweupe kijana anapigwa risasi. Kamanda wa polisi RPC anakiri kwa kutamka, wewe unasema kwamba amefanyaje? Haiwezekani. Sisi tutafuata taratibu zetu na lazima tumuite, taratibu zetu zitafuatwa kama ambavyo makamu wangu amesema. Hiyo iko ndani ya uwezo wetu ndugu zangu. Hatutakubali Tarime vijana wetu kuchezewa chezewa. Hii inatosha sasa. Ifike mahali inatosha. Mheshimiwa Mwenyekiti Ngoto, umesahau na ile ya Mihingo. TRA walifungua mlango akajigonga, tukaenda kumzika kule. Nitumie nafasi hii kuambia TRA, jeshi la polisi, utaratibu mnao wa kufanya hizi kazi mliosomea, na ndio maana ukawa TRA, ndio maana ukawa polisi. Hakikisheni mnatumia taratibu ambazo hazipotezi uhai wa binadamu, wa vijana wetu. Kijana kama huyu, familia yake muje muione ilivyo. Angalieni familia yake jinsi ilivyo, ambao walikuwa wakimtegemea. Sasa huyu kijana hayupo, mzee ndio yule pale mnamuona, mama ndio yule pale amemuona. Hakuna hata siku moja baada ya huu msiba labda wataleta hapa kwa ajili ya kuja kumpa mama au baba.
Ndugu waombolezaji, tukio hili ni tukio ambalo linapaswa kulaaniwa na kila mwenye akili timamu. Ni kitendo ambacho ni cha kinyama, kitendo cha kikatili ambacho hakikubaliki katika nchi yetu. Niliona ni vema nifike hapa, nihairishe shughuli zote niweze kufika hapa ili niweze kushirikiana na familia, kushirikiana na jamii ya Tarime kukemea na kulaani kitendo hiki ambacho ni cha kikatili. Ndugu zangu, kijana huyu ni kijana mdogo ambaye ameacha familia bado ni changa. Ukweli ni kwamba kitendo cha polisi kutumia silaha aliyopewa na dola kulinda mali na watu wake, kuitumia isivyo sawasawa, kwa kweli ni kitendo cha kulaani sana sana sana, na serikali inapaswa ichukue hatua kali dhidi ya polisi wa sampuli hii. Wajibu wa serikali ni kulinda raia na mali zao. Wajibu wa polisi ni kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama, kulinda uhai, kulinda mali zao. Inapotokea swala kama hili, ni ukiukwaji wa wajibu wao. Lakini naomba niamini na sina shaka na jeshi la polisi, kwa sababu kazi ambayo imefanya katika mji wetu wa Tarime na katika wilaya yetu ya Tarime ni kazi kubwa. Inapotokea mmoja amefanya kitu ambacho si sahihi, sheria inapaswa ichukue mkondo wake.
Lakini lazima tukemee swala hili, lazima tukemee swala hili kwa nguvu kubwa na si nguvu ndogo, ili siku nyingine isitokee tena swala kama hili katika jamii yetu. Tunapoteza vijana wadogo wanaoweza kusaidia familia yao, wanaacha wanawake wajane ambao sasa pia maisha yao kwa mbeleni kule hatujui yatakuwaje. Sisi hapa tunazungumza, lakini baada ya msiba huu kuisha, hakuna mtu yeyote atakayerudi hapa kuja kuona hii familia. Ni lazima tukemee, ni lazima tukemee swala hili kwa nguvu kubwa na kwa moyo wa dhati, na si masuala ya kisiasa siasa hapa.
Ndugu zangu, hili jambo viongozi wameshaongea wengi kuhusiana na kifo hichi cha marehemu. Hili jambo halikubaliki. Mimi ninahangaika sana katika mpaka huu na nafanya biashara katika mpaka huu. Ninajua zaidi hawa vijana wa bodaboda shida wanazopata na jinsi gani ambavyo wananyanyasika. Binafsi ninaomba mbunge wetu anapotuwakilisha, hawa vijana bodaboda, tatizo liko kwenye mfumo. Liko kwenye mfumo kivipi?
Ukipita na trela ya simenti pale Sirari utalipa kodi ya mfuko shilingi 1700 au 1600. Mbunge unisikilize vizuri, maana mimi na import simenti najua kodi yake. Lakini akienda kijana wa bodaboda pale Sirari ana mifuko yake mitano au hata mfuko mmoja, kwanza system tu haimpokei kulipa kodi. Kwa nini?
Niombe kutoa salamu za Jackson Kangoye ambaye ameguswa na msiba huu. Cha kwanza, marehemu ameacha mjane. Amesema atamtengenezea bima kubwa ya kudumu ambayo itamsaidia yeye na watoto wake atakaokuwa anaendelea kuwapata. Halikadhalika ametoa shilingi 100,000 kama ubani kwa ajili ya familia ya marehemu.
Faida ya muda, kwa jina naitwa Mauki Nyang'ombe Lutembe. Kwanza ndugu zangu, poleni sana. Msiba huu najua ni mzito sana kwa mazingira yake na uliotokea, ndio maana wote mko hapa. Lakini kwa faida ya muda, kwa sababu leo kuleta hapa ni msiba, naomba tu nitoe rambirambi yangu nileta hapa, alafu tuache shughuli zingine ziendelee. Basi nakabidhi rambirambi yangu hapa ya shilingi 500,000.
Leo jioni ukimaliza kumzika mdogo wetu, mimi naitwa Chonchori, nina hardware hapo, nauza bati, nauza na simenti. Leo jioni twende nyumbani kwangu au dukani kwangu uchukue bati pisi 100. Na namba tatu amesema mifuko 30 ya simenti leo.